Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika wasaa wetu wa kile kipindi cha Nasaha za Baba Kirwasha. Nasaha za Baba Kirwasha leo zitaanzia pale tulipoishia. Tutaanzia pale tulipoishia. Tulikuwa tukizungumzia faida za ndoa. Hapo hapo lengo letu ni kwamba mtu aoe. Tunampa nasaha kwamba azione faida za ndoa ili aoe, na kuna madhara ambayo anayapata mtu akiwa hayumo katika ndoa. Sasa nasaha zetu ni kwamba aepukane na madhara, alafu apate hizi faida, apate manufaa ya ndoa. Kwa hiyo aoe, na kama ni mwanamke aolewe. Tulifikia kwamba kuhusu habari ya mtoto. Mtoto ni kitu muhimu sana katika maisha yako mwanadamu, mpaka katika kufa kwako. Mtoto ni kitu muhimu sana. Tulitoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu. Mtu anapokufa mwanadamu yoyote yule, inqata'a amalu, matendo yake yote yamekatika, hawezi kufanya kitu chengine, yeye ndo amekwisha pale. Hawezi kunyanyua mkono akatoa sadaka, hawezi kunyanyua mguu akaenda msikitini, hawezi kunyanyua mdomo akatoa dawa akasema ayu kalimatin tayyiba, neno lolote lile zuri, hawezi. Asbah mayitan sakitan sakinan la yataharak. Kwa hiyo asbah miskinan ma ya'mal shay, inqata amalu, vitu vyote kwisha. Lakini madha yanfauhu baada inqita amalihi lisababi almaut? Hunaka waladun salihin yad'u lahu. Walwaladu salih hapatikani hivi hivi illa bizawaj, fi nikah, biziwaj, ndio unaweza kwa kuoa na kuolewa ndio mtoto huyu atapatikana. Kwa hiyo min jumla, yani min fawaidi nikah alwaladu salih, ni kupata mtoto mwema. Huwezi ukampata hivi hivi ukasema mimi nitapata mtoto bila kuoa. Oa upate mtoto mwema. Ule wakati ndio ni maskini, kila kitu wafanyiwa, huyu mtoto atakuombea dua. Kwanza ukiwa hapa hapa duniani, mtoto huyu atakusaidia. Leo wewe ni kijana, kesho utakuwa ni mzee, utakuwa na mtoto au watoto ambao watakusaidia katika uzee wako, huwezi tena kufanya kitu. Kwa hiyo mtoto pia ni mustakbal wako wa baadaye. Idha asbahta sheikhan, ushakuwa ni mzee, anakusaidia katika mambo yako. Mtu ni mwanawe, mtu afaiwa na chake. Wa fil akhira kadhalika, Mtoto barzakh, ukiwa barzakh fil qabr, katika kabri vile vile mtoto anakuombea wewe, ndio huwezi kufanya chochote, lakini mtoto anakuombea rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, allahumma ighfirli, allahumma ighfirli abi warhamhu. Yani dawati nyingi tu ni mtoto wako huyu. Sasa si mmoja, ni wengi. Hawa yatasaddaqun, wanatoa sadaka, hawa umewafundisha ilmu, hawa hivi, yote ni watoto. Kwa hiyo mtoto anapatikana unapooa, mtoto anapatikana unapoolewa. Kwa hiyo miongoni mwa jumla ya faida za ndoa ni kupata watoto, ni kupata mtoto au watoto. Kwa hiyo oa, olewa, upate mtoto atakaye kusaidia katika maisha yako, na atakapokusaidia ukiwa ni maskini, uko kaburini, maskini ambaye ni hai anatembea katika ardhi, ni wakati wote anaweza akawa tajiri. Leo unakuwa maskini, kesho unakuwa tajiri. La yakunu laishu hilwan kullaha innama laishu suhulu wa huzun. Leo utakuwa fakir, inshallah bukra tusbihu ghania, namna hii. Kwa hiyo hivi hivi, lakini ukishakuwa fil qabri miskin, inqata amaluk. Kwa hiyo ukiwa na mtoto waladun salih yad'u lak. Naam. Kwa hiyo min fawaidi azawaj alwalad, alwalad yad'u lak. Naam. Alafu vile vile katika faida za nani za ndoa, ifafu almar'i nafsa wa zawjata, wewe mwenyewe unaichunga nafsi yako na mambo mabaya, mambo ya zina. Mungu zina amepiga vita kwelikweli mbaya sana. Alafu unamchunga na mkeo, wamshibisha ule mkeo, atulia kimya, hawezi kwenda popote. Hapa pia tunapata nani, tunatoa nasaha kwamba wanaume wawashibishe wake zao, wakiwashibisha ugali, wakiwashibisha ubwabwa, wakiwashibisha hizo biriani na hivyo vishumba, basi wawashibishe pia, ili wasiwe na njaa. Kwa hiyo ndoa faida yake nyingine, wajichunga wewe mwenyewe, alafu wamchunga na mkeo. Na ndoa pia faida yake, wajichunga wewe mwenyewe mamie shegele, na wamchunga na mumeo. Mumeo ukimpa chakula umpe kweli kweli, ashibe mpaka aseme mke wangu asante, basi nashukuru nimeshiba. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo yote haya hayapatikani illa fi ziwaj, ndani ya ndoa, la kharija ziwaj, ndani ya ndoa. Kwa hiyo oa, olewa. Wale ambao hawajaoa jamani, wafanye mikakati, na kama uwezo upo waoe, waoe. Na wale ambao hawajaolewa wana ule unani wao, mimi siolewi kwanza, mimi siolewi. Oleweni, msijitie ufundi. Hamuwezi kupingana mkashindana na maumbile yenu. Lazima zaidi ya hapo utakuwa unafanya mambo ya ajabu tu. Sasa mtu yuko radhi ende akamwasi Mwenyezi Mungu wake wakati uwezekano wa kuolewa upo. Hakuna jamani utawa katika Uislamu. Mambo haya ya kukaa hivi bila kuolewa, Uislamu unapinga, ila kwa dharura. Faida nyingine, hifdhu nasli au hifdhu naui linsan min azawal bilinjab. Watu wanatakiwa wazaane ili watu wapate kuishi duniani. Kwa hiyo katika ndoa faida yake ni kupatikana, yani kuihifadhi ile namna ya mtu isije ikatoweka. Na hii inapatikana kwa nini? Kwa kuoana. Watu waoane ili wazaane, sio watu waoane alafu wasema wengine kwamba watu wasioane. Hapana, watu waoane wapate kuwa wengi, wahifadhi hiki kizazi. Tutakutana katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.